Training activities.
Taveta itapokea ufadhili wa kitita cha shilingi ama dola milioni 7.5 kutoka kwa shirika la FAO ili kufanikisha sekta ya ufugaji katika kaunti hiyo baada ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku viongozi wakitakiwa kuacha siasa na kushirikiana na ufadhili ama wafadhili ili kuleta maendeleo. Hezron Kimari anaarifu kutoka Voi.
Na serikali ya kaunti ya Taita Taveta inatarajiwa kupata ufadhili wa fedha takriban dola milioni 7.5 kutoka kwa shirika la Food and Agricultural Organization katika swala zima la kuweza kusaidia sekta ya ufugaji katika kaunti hii ya Taita Taveta, ikizingatiwa kwamba kwa takriban misimu kadhaa kaunti hii ama taifa hili limeweza kukosa mvua, hivyo kusababisha vifo vya wanyama hasa mifugo katika maeneo haya. Na sasa tupate kauli ya viongozi, vile vile pia baadhi ya wawakilishi wa wafadhili.
Kwa sababu ya kiangazi tulioona 2020, 2021, 2022 ikifatana, tukasema Taita Taveta iko na nafasi ya ku make sure livestock production in Kenya hapa imesimama. Kwa hivyo investors, bwana governor, jana niliuliza nikasema mimi naenda kuongea na governor, wanakuja lini? Wakaniambia next month there is a team that is coming to visit you. Kumetengwa karibu milioni sijui 7.5 million US dollars. Sasa wanakuja kuongea na governor wakiformulate huo mradi, private sector wataingilia wapi?
Ni kweli nilipatiwa tikiti na shirika la FAO na nilienda mpaka huko Rome. It's true, headquarters ya FAO, na kweli waliniwekea wafadhili wengi sana hapo. Hizi safari wengine wanapiga vita, wanasema oh, naenda na wajua, hata kama sio tikiti ya kaunti ya pesa ya kaunti, hii nimefadhiliwa na FAO, na kuna zingine na watu wengi kwenda kule. Simsikia amesema $7.5 million zaja. Wajua kama hamna taarifa, ukibadilisha $7.5 million zaja, hiyo ni karibu ya 1.2 billion za Kenya, na hiyo ni miradi itaisaidia sana kwanza vijana.
Tutaiweka katika bajeti. Unajua, wacha sisi tuendelee kujisaidia tukisubiria wahisani watusaidie. Tutaiweka kwenye bajeti. Nilikuwa naomba tutakapoweka kwenye bajeti, mtusaidie, mtushike mkono, tuipitishe hiyo bajeti isije ikachinjwa kule mbele, ili hawa watu haya mafuta yote, unajua kipanda alizeti hii mvua ya mwezi wa 4, by mwezi wa 7 wa 8 watakuwa wanavuna alizeti. Ni kweli ama si kweli? Na kama bajeti tutakuwa tumepitisha by mwezi wa 6, sisi tutakuwa tumewekea mashini, mkivuna hiyo alizeti yenu inakamuliwa mara moja. Inawezekana ama haiwezekani?
Nataka kuambia chakula cha kuku sahii ni bei ghali sana. Gunia la kilo 50 ni zaidi ya 4,000. Watu wengi wameshindwa ufugaji wa kuku kwa sababu ya chakula. Sasa basi, nyinyi mko na mashine hapo, hiyo ni kampuni. Chakula mko nacho, mahindi, mko na vitu vingi, sunflower. Ninaomba mjipange vizuri. Mnanunua hivyo vitu nyinyi kwa nyinyi, mnatengeneza chakula cha kuku, mnaniambia tuko na magunia mangapi, mnakuja pale sokoni, ninawatafutia ofisi ama duka pale sokoni, mnakuwa mna store hapo, mnawauzia watu.
Nimeona mambo mengi, umefanya kazi mzuri. Mbata amesema maneno mengi, lakini amesahau kusema hii mradi ya CREI alikuwa kwa nchi tatu hapa Kenya, Taita Taveta, lakini pia Uganda, pia Ethiopia. Lakini mimi nimetembelea kwa yote, nimeona FFS groups ya hii mradi kwa upande mwingine, na naweza sema hiyo FFS ya Taita Taveta wamefanya mzuri kuliko Uganda na kuliko Ethiopia. Wamefanya mzuri sana, asanteni.
Na ndio kauli za viongozi hapa kaunti ya Taita Taveta, vile vile pia wafadhili ama mwakilishi wa mfadhili wakizungumzia umuhimu wa ushirikiano baina ya serikali ya kaunti na serikali kuu na wafadhili katika suala zima la kuhakikisha kwamba miradi inapatikana katika kaunti hii. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, asante sana Hezron Kimari kutoka maeneo ya Taita Taveta. Mtazamaji, ni taarifa ambayo